Leo hii vile mimi ninafanya kazi na Senator Mheshimiwa Allan Chesang, siwezi itwa niongee kwa mambo ya Allan Chesang niache niongee maneno ya mtu mwingine. Nimestaajabu hapa sana. Kuna mtu ameitwa hapa kama mwakilishi ya mbunge na amekaa kwa ofisi ya mbunge miaka 10, lakini wakamuita asungumuze kwa hii miaka 5 ulikuwa na Ferdinand, huku tuambie makosa yenye ilikuwa huko moja mbili.
Mimi nitasema mimi nilikuwa mtetezi wa wanyonge. Mahali walikuwa wanaenda kuiba mchele siku kwa huko. Mahali walikuwa wakipea pasari ikiletwa nusu, mimi nasema hii pasari imeletwa nusu. Wacha leta kama mheshimiwa wataka yuko hapa. Yeye anafanya kwa mheshimiwa Allan Chesang.
Boda boda wakuje, chairman wenu amekuja, amefika.
Watamleta. Mheshimiwa Wataka, ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa kwa seneta? Ati hapana, mimi nilikuwa napania watoto tournament ya mpira na hii wazee walipata nini? Wewe pita huko. Pika spike ikienda kwa moto. Asante.
Ferdinand hii miaka ya 15 ndio ya bado miaka 2 labda atoke, ndio naanza kutuambia makosa yake. Hiyo itakuwa ni utu kweli jamani?
Mchungaji, Biblia inasema Mfalme Belshaza aliona mkono wa Bwana ukiandika katika ukuta mene mene tekeli peresi. Akashindwa kufafanua. Juu ilikuwa imeandika katika lugha ya Kiebrania. Akaitwa mtu mpole, mtulivu. Jina lake Danieli. Danieli ndio huyu Ayuya, Ayuya amka. Huyu ndio Danieli aliyefafanua ndoto za mfalme Belshaza.
Danieli Ayuya Ehe.
Akasema ufalme wako umepimwa kwenye mizani, imeisha sasa na mwisho wake ni mauti.
Yes.
Huyu ndiye anaenda kupima ufalme wa Mama Sara.
Ehe.
Na tusidanganyane. Na wewe ukiuza sera za mtu wako, usionee mwingine haya kuuza sera za mtu yake.
Au hivyo.
Ati wewe ukiuza sera za mtu yako unaona ni afadhali. Na mwingine akikuja kuuza unasema kwa nini alisema. Na watu ya maridadi, tusidanganyane. Siku ya siku ujilete yenyewe. Siku ikifika siku za mwisho, Biblia inasema Mungu ataweka kwenye mizani hii watu. Anasema wewe ulikuwa mahali fulani ulifanya nini?
Next ni nani?
Kitu yenye mimi niseme, Mheshimiwa Ayuya uka hapa. Mwenye amesema maneno ya Beshesi, hata mimi hiyo maneno alinisemea mimi. Si mnajua maneno alinisemea mimi?
A few moments later.
Siku ile ya kiyama warudia mwili na mauti na mateso yatakoma, yatakoma. Nataka nihakikishe. Wengine wakasema Joram hawezi, kwani mwenye anawezanga na kuanga na pembe. Biblia ikasema ya kuwa Mfalme Belshaza aliona mkono wa Bwana ukiandika katika ukuta mene mene tekeli peresi, akashindwa kufafanua hiyo methali. Ilikuwa imeandika katika lugha ya Kiebrania. Kuna kijana alikuwa mpole, jina lake Danieli. Neji huyu ndiye alikuja kufafanua hiyo ndoto, akasema ufalme wako umepimwa kwenye mizani na imeisha sasa, na mwisho wake ni mauti.
Akasema kijana ya nyumbani ndio huyu nini nini, hiyo yote haisumbui. Kitu yenye mimi niseme, yeye akasema mzuri. Ati Joram wewe ikifika wakati unafanya na senator taja vitu yako. Mimi niwaulize nyinyi watu ya Maridadi na nyinyi mjibu huyo mtu. Maneno yenye mimi nimefanya Maridadi ni kitu ya kusabulika kweli? Yeye asemeko kitu kimoja yenye hata amai simama kwa watu akatoa hata shilingi 2,000 kwa mfuko yake ama 5 ya Maridadi. Si ni ukweli?
Mambo mbaya.
So kitu yenye mimi niseme pia na mimi sikukuwa kwa mchango. Mimi msaada nitatoa ya shilingi 5,000 ili ya kuweza kusupport mambo moja mbili kuhusiana na hii maneno.
Mambo mbaya.
Hii maneno ya siasa mimi siongei. Hii maneno ya kuomba MCA na nini na nini, Mheshimiwa Yuya, mimi sijibu hiyo yako. Hiyo ndio mimi sijibu. Hiyo maneno gani ya mwingine, maneno ya MCA mimi siongei. Mimi nimesema tu pole kwa niaba ya senator, alafu ndugu yangu Lusaka uka hapa. Wewe ni mtu muungwana sana. Naona jua siasa. Ya Sara Lubano, hata mimi sitaki maneno ya Sara. Lakini mimi ninanyamaza kwa sababu amekuwa na mazishi juzi tu. So mimi nashindwa kumuongelea kwa sababu amekuwa na mazishi juzi. Number 2, wewe ni mtu mzuri sana huko naleta mbunge ya 2027.
Yes.
Usa sera ya huyo mtu. Ya Ferdinand wachana nayo. Ferdinand kama ni yake amefanya mabaya wachana hiyo. Wewe taja tu ya Siambe, ukiamuka hapa maneno yenye atatufanyia mazuri yale atatufanyia na mambo yako itasonga sawa.
Mambo mbaya.
Si ndivyo? Iko mandugu yangu wamekuwa hapa maneno ya women rep. Nyinyi watu ya Maridadi mnajua watu wenye wanasimamanga na nyinyi.
Watu moja, mbili, tatu, mmekuwa na shida moja, mbili, tatu, wakiwasaidia nyinyi. Kama hawa ni watu waungwana, maridadi iko watu wengi. Mimi nikikuwa kwa senator, mwingine ako kwa mbunge, mwingine ako kwa nini, hao nao watafute mtu maridadi, wakuje nao atuwakilishe hapa, ndio shida ikitoka tuambie huyo mtu ifanye vile imefanya. Sasa saa hii vile mumeahidi maneno ya koli, mumeahidi hapa itakuja vitu fulani, ni nani atafuata? Tunajua nani hapa mwenye tutapitia sisi tuulize. So nyinyi msifanye moyo yenyu kuwa mgumu, mtu mwenye anasimama na sisi na ako na wawakilishi si mwingine, kumbukeni tu Phanice Khatundi. Ni umbwa mjinga tu, mimi husema mara nyingi, enye badala ifuate nyama yenye iko nafuata ambaye ni Lilian Siyoi ama ni Allan ama ni Ferdinand ama ni Natembeya, inarudi kuuma zingine. Khatundi ako kwa kiti gani, ndio upige fulani ako kiti gani? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mambo mbaya.